Tunaangusha kila misingi iliye kinyume, tunaangusha kila utawala uliye kinyume na kanisa. In the mighty name of Jesus.
Unapokubaliana na Mungu, it is God who carries your destiny. Ni Mungu ndiye anabeba hatima yako, na ni lazima ukubaliane na mwenye anabeba hatima yako.
Wanaelewa hawa ni wasafiri na wapitaji, wanaelewa kwamba hawa ni sehemu ya urithi usionyauka. Wamepandwa katika neema, wamepandwa katika utakatifu, wamepandwa katika umilele.
Kama mwanadamu, utajikuta pastor ni mwanadamu. Anasema sasa huyu mtoto awekelewe pale kwa madhabahu. Madhabahu ya Mungu ina moto. Na ninajua tutakapomwombea huyu mtoto, Mungu atashuka na mtoto atafufuka. Akaambia watu, mnaamini ya kwamba Yesu anaweza kufufua? Watu wakasema ndio. Lakini roho ya mashaka ilikuwa imemvamia. Sasa nashindwa, sasa watu wameamini. Akapanga, akaambia fungeni macho na kuomba, na nitasema kutoka 1 mpaka 7, na nikisema 7 mpige shangwe na vigelegele na mtoto ataamka. Na kumbe saa hii roho imemvamia mchungaji, anatafuta nafasi ya toroka. Sasa anaomba, sema katika jina la Yesu, Baba fufua mtoto. Mara ya kwanza watu wanasema amina, yeye ni kwenda anaenda. Mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne alikuwa anaenda. Lakini akiwa hajatoka katika uwanja, akasema mara ya 7, akijaribu tena, akasikia watu wanasema Yesu anaweza. Akashindwa, Yesu anaweza namna gani? Kujipindua kuangalia nyuma, akakuta mtoto amesimama kwa madhabahu. Akarudi mbio, akakuja akawaambia, wapendwa, si nilimwambia Yesu ni wa kweli, si nilimwambia Yesu anaweza, si nilimwambia Yesu ni mwaminifu.
Mtakatifu, tuko mbele zako mchana wa leo Jehova.
Amen.
Tunaliinua na kulihimidi jina lako Jehova Mungu wetu. Wewe ni Baba na wewe ni Mungu pamoja nasi Mfalme.
Yes. Amen.
Unatupenda na unatujali Mfalme wa amani. Na ndiposa umetukusanyisha mahala hapa mchana wa leo Jehova.
Amen. Yes.
Tunajua Baba unatuwazia mema katika maisha yetu.
Amen.
Tunashukuru Mfalme hata kwa sababu ya mtumishi wako Jehova ambaye umeandaa kwa ajili ya maisha yetu Jehova.
Amen. Amen.
Tunaomba tu Baba ukaweze kuwa pamoja naye Mfalme.
Yes.
Tunamwombea neema na kibali itokayo kwako Jehova.
Amen.
Tunamwombea mbingu iliyo wazi katika mchana wa leo Jehova.
Amen.
Kusudi lako Baba na neno lako tu ambalo umekusudia likaweze kutufikia Jehova, tukaweza kumtumia kadri na mapenzi yako Jehova.
Yes. Amen.
Tunamwombea nguvu na uwezo wa mbingu Jehova.
Yes.
Tunaomba Roho wako Mtakatifu akamsaidie Baba.
Yes.
Mapenzi yako yakatimilike katika mioyo yetu mchana wa leo. Nayo nafsi zetu Baba tunaziombea Jehova, ati kwamba neno lako litakapoingia Jehova litafanyika msaada katika maisha yetu, litakuwa la kutubadilisha Jehova, litakuwa la kutusongesha mbele Mfalme.
Amen. Amen. Yes. Amen. Amen. Amen.
Tunaomba tu hilo neno likalete mabadiliko katika maisha yetu. Kile ambacho unataka tufanyike mchana wa leo tunakubaliana nacho katika jina la Yesu.
Yes. Amen.
Roho wa Bwana tawala na utamalaki katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen. Yes.
Tunaomba amani na utulivu wakati wa neno lako Jehova.
Amen.
Tunaomba ushindi wakati wa neno lako Mfalme.
Amen.
Tunaomba tu neema hata ya kusikia na kuelewa Jehova, katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen.
Asante kwa sababu wewe ni mwema na ni mwaminifu. Na ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru.
Yes. Amen. Amen.
Asante. Mungu awabariki. Mungu awatende mema. Tunaweza keti katika uwepo wa Bwana. Amen. Waraka wa kwanza wa Petero mlango wa 5 mstari wa 6, tasoma neno la Mungu.
Katika muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba agurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani. Na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwathibitisha na kuwatia nguvu. Bwana asifiwe sana. Bwana alibariki neno lake, ya kwamba neno ambalo nataka tushiriki na wewe ni habari ya kukesha katika Mungu. Bwana asifiwe sana. Maana neno la Mungu linasema, wapendwa, tukeshe, na inasema kwamba tusisahau ya kwamba yule adui wetu, mshitaki wetu Ibilisi, ya kwamba anazunguka. Yeye anazunguka zunguka hapa na pale, akitafuta ni nani atakaye rarua, akitafuta ni nani atakaye mmeza. Lakini maandiko inasema na inatuandikia ya kwamba kuna jambo tutafanya, ya kwamba ili tuweze kupata ushindi na tuweze kumwona Bwana akienda na sisi katika maisha yetu. Na neno la Mungu linasema jambo hilo limeandika ya kwamba ni wakati mtu wa Mungu atakesha. Akikesha ataweza kupinga hila zote za muovu shetani. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo neno la Mungu linaandika hapa ya kwamba tukikesha, kukesha huku tunaongea, si kule kwa kukesha unakate umekaa usiku haulali, lakini kukesha huku ni kwa habari ya mtu wa Mungu katika maisha ya kiroho, katika ndani yako uwe na habari ya kusikia ya kwamba Mungu ako ndani yako na anatembea na wewe kila wakati. Uzima na uhai wa Mungu unanena ndani ya maisha yako katika jina la Yesu. Ya kwamba neno la Bwana linasema ya kwamba ingawaje anazunguka, shetani anazunguka katika ulimwengu na katika dunia, lakini kuna jambo ambalo mpendwa, ambalo tumelipewa na neno la Mungu linasema ya kwamba hata kama anazunguka na mambo ambayo pengine wakati mwingine tunakutana nayo, Biblia inasema msijali kwa sababu ya mambo ama msiba unaowapata. Muelewe ya kwamba mambo haya pia ndugu zenu wengine kule duniani wanakutana na hali hiyo, wanakutana na changamoto hizo, wanakutana na mambo haya, lakini Mungu wetu ni mwaminifu, kwa sababu anasema atakayekesha ataweza kumpinga huyo adui shetani katika jina la Yesu. Na tukikesha na tuombe, tukikesha katika maisha yetu ya rohoni, tutaweza kubarikiwa, tutaweza kuinuliwa. Kuna lengo ambayo Mungu atakuweka ya kwamba kabla shetani afike, kabla matatizo yaingie, kabla shida iingie, utakuwa Mungu amekusaidia, amekufungua macho yako ya kiroho. Unaweza kusimama mahali unamuona adui anafanya nini. Kuna uwezo ambao umepewa kanisa ya kwamba kuna uwezo watu wanapokesha wanaweza kufunga hila za adui, wanaweza kumuona adui kitambo atengeleze kazi zake, wanasimama mahali wanampinga katika jina la Yesu. Na hivyo maandiko imetutangazia mchana wa leo, kuna jambo linatufaa sana tukiwa kanisa la Bwana, ya kwamba tukeshe katika imani, tukeshe katika Bwana, kwa sababu utakapokesha kuna msaada ambao Bwana atautuma kwako katika jina la Yesu. Tunaona wapendwa wote waliotutangulia walipokesha wakatafuta uso wa Bwana, walipokesha wakamwomba Mungu. Mungu hakuna siku aliwaacha wakatumbukie katika shida ambayo hawakuwa
Hizo. Lakini walipoingia hata katika shida, Mungu alionekana akiwatetea, akiwainua, akaonekana Mungu akiwasaidia. Bwana asifiwe sana. Na neno la Bwana ni lile jana, Yesu Kristo ni yule jana, leo na hata milele, habadiliki. Yeye ni Mungu asiyebadilika. Tukimwamini na tukeshe na tuombe, Bwana atatusaidia kufikia hatima zetu na matarajio yetu katika jina la Yesu, ya kwamba shetani huyu tutampinga kwa imani katika jina la Yesu. Walikuwepo wadugu, hata kama neno linasema ya kwamba ndugu wengine wanapitia shida hizo hizo, ya kwamba majaribu unayopitia, kuna watu wengine duniani wanapitia shida kama hizo, lakini wamepewa, kuna kitu Mungu anapeana, na hii kitu Mungu anapeana, anapeana kwa waliokesha, waliojitakasa, watu ambao ni wa maombi, watu ambao ni wa neno, watu ambao wanatembea katika usafi, katika imani.
Mungu anawapatia habari ya kuwa na uwezo wa kupinga hila za yule mwovu shetani katika jina la Yesu.
Wapendwa, ni wengi wamewaishi katika ulimwengu na waliokesha, inaonekana kwamba Mungu aliwapatia kushinda. Mungu aliwapatia wandugu waliotutangulia. Huyo Mungu ni mwaminifu hata leo anaishi, na kwa sababu anaishi, neno la Mungu likatuandikia tukeshe ili tuweze kumpinga
huyo mwovu shetani. Kumbe ni kazi zetu kupinga shetani. Kumbe ni kazi yetu kumkataa. Kumbe ni kazi yetu kuona kazi anayofanya. Tunainuka tunasema katika jina la Yesu, tumekataa, tumefunga katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana.
Lakini itawezekana namna gani? Itawezekana kwa mtu aliyekesha,
kwa sababu neno la Mungu litatuonyesha mambo haya. Bwana asifiwe sana.
Sisi sio wa kwanza kuamini. Maandiko inasema walikesha wapendwa, Shadraka, Meshaki na Abednego, ni kukesha kuliwasaidia. Wakakesha katika mioyo yao, wakaamua katika njia zao ya kwamba watamtegemea Bwana, watamtumikia Mungu wa mbinguni. Hata wakati shida zilikuja, wakati matatizo yaliingia, wakati walipatikana,
Mungu alisimama pande yao.
Walipowekwa katika tanuru la moto,
Biblia inasema
ya kwamba hata ambaye alikuwa kinyume aliangalia akaona mambo hajawahi yaona, akaona kitu ambacho ni kigeni, ya kwamba niliweka watu watatu, na alikuwa ni mfalme, aliweka watu watatu ndani, na alipowaweka ndani alitazamia wataisha na watachomeka, watamalizika. Lakini baada kidogo anapoangalia anaona kuna mtu wa nne, anaona na huyu mtu wa nne sio mtu wa kawaida. Akauliza, tuliweka watu wangapi kwa moto? Tuliweka watatu, sasa naona kuna mwingine, na huyo wa nne ninaona ule si wa kawaida, ni mwana wake Mungu. Bwana asifiwe. Lakini kwa sababu hawakuwa wamejua, akasema anaonekana ni kama mwana wa miungu, kwa sababu aliona wale wapendwa katika hali yao ya kukesha, walikuwa wamekesha kiwango, hakuna nguvu za adui zingewaleta chini. Wakati adui alipanga mipango ya kuwamaliza, wakati adui alipanga waangamie, walipoingia Bwana wa uzima alikuja akawatetea wapendwa, akaonekana hapo ndani katika shida yao, Mungu alionekana. Bwana asifiwe sana. Kukesha kuna dhamana yake mpendwa. Wakati watu wa Mungu wanakesha katika maisha yao ya kiroho,
shida ambazo wanapitia katika maisha hazitawamaliza.
Lakini badala ya kumalizika, kitu Bwana atafanya, ataleta kuongezeka katika jina la Yesu. Atakupatia mabawa ya kutoka katika shimo ambayo adui amekuchimbia uingie ndani. Bwana atakupatia mabawa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Utaweza kuwa juu na upinge hali za shetani, upinge hali ya shetani, kwa sababu yeye ni mfalme wa dunia hii, na hatutaki mema.
Shetani hatutakii mema kanisa. Tulipookoka hakusikia vizuri. Elewa, hakusikia vizuri wakati uliokoka. Wakati ulikuwa, yani ulijua siri za mbinguni, hakusikia vizuri. Lakini hata kama hajasikia vizuri, maandiko inatupatia nguvu na uwezo ya kwamba tutakapokesha tutakuwa na uwezo wa kukemea hali zake na kukataa na kumpinga. Na Biblia inasema hivi mpendwa, ya kwamba hata kama unapitia katika shida, ukumbuke ya kwamba ndugu wengine kote duniani
wanapitia hali kama hiyo. Lakini neno la Mungu linasema ya kwamba yeye aliyewaita,
yeye ati mkishateswa kidogo, ako na uwezo wa kuwapatia nguvu.
Yaani akupatie nguvu Mungu
ya kutoka na kuovercome
the challenge,
ya kuovercome shida hizo, kwa sababu siko kwa sababu ya kanisa. Kanisa linajaribiwa katika ulimwengu mzima. Kanisa linajaribiwa, walokole wote tuko katika safari moja na tuko na adui mmoja ambaye ni Shetani Ibilisi, ambaye hataki tufaulu, hataki tuende mbinguni, hataki tuishi na Yesu milele. Lakini maandiko inasema, mpendwa, ukikesha utajua hila zake na utakemea.
Jina la Bwana libarikiwe.
Kwa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwathibitisha na kuwatia nguvu. Kuna mambo matatu ambayo imani inapitia. Imani ya mtu inapitia mambo haya ya kwamba unapopita lazima iwe thabiti imani yako. Na ndio unakuta kwamba yeye aliyewaita katika utukufu wake, mkishateswa kidogo atawathibitisha. Kuna ile uthibitisho ya kwamba unapokesha unakuwa na uthibitisho wa imani ya kwamba katika imani yako unasikia Mungu ni karibu na wewe.
Ingawaje unapita changamoto, unasikia ndani, huko ndani kuna nguvu ambazo zinanenaga huko ndani, huko mahali palipo ndani sana, zinakuambia vumilia ndugu, utashinda.
Haleluya. Hizo ni sauti ya Roho Mtakatifu, anakuambia na kunong'onezea kama kweli imani yako iko thabiti, hata upitie jaribu gani, hata iwe ni la ugonjwa, liwe la nini,
kuna sauti huwa inanena
na inanena imani zikiwa thibitifu, inanena ndani,
inakuambia you shall make it.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
You shall come out of that problem. Why? Because God is on our side.
Na Biblia inasema if God is for us, who can be against us?
Hakuna hata shetani mwenyewe. Tukikesha katika Mungu, tukikesha katika neno, tukikesha katika maisha yetu, sisi tuko na milango iliyofunguliwa ya kuona neema ya Bwana, ya kuona uzima wa Bwana Yesu, ya kuona mamlaka ya Jehova ikitembea pamoja na sisi katika jina la Yesu.
Lakini kwanza ninaona ni macho ya ndani ifunguke iweze kuona, kama vile mwimbaji alisema, sasa naweza kuona mbali kupitia kwa uwezo wa Roho Mtakatifu wa Bwana.
Yaani kuna macho, kuna uwezo mwingine Mungu hupeana, ya kwamba unapothibitishwa unapata mahali pa kusimama, unaweza kuona sasa kwa uwezo wa Mungu, unaona mahali kuna kushindwa, wewe unaona ushindi.
Mahali kuna mashimo unaona barabara. Haleluya.
Amen.
Hiyo barabara ndiyo Petro aliona wakiwa na wengine, wanamuona Yesu juu ya maji, wanashindwa na ni pepo, ni mizimwi ama ni nini.
Macho ya Petro yalikuwa yamepata kamwanga kidogo. Alipotazama hivi,
aliona huyo mtu anapita kwa barabara fulani,
na akamwambia, Bwana, kama ni wewe, ninakuomba Bwana nisaidie.
Hiyo barabara unapitia na mimi nikubalie nipitie juu.
Haleluya.
Akaanza kuona mambo yasiyowezekana ya kwamba ninaweza kama Kristo ataniwezesha, kama Kristo atasema neno nitaweza kufanya kama yeye anavyofanya.
Kulikuwa na barabara huko kwa ziwa, lakini waoni. Waoni, unajua kawaida ya mwanadamu, kwa ziwa huwezi tembea, lakini Yesu anapitia huko. Petro akasema, Mwathani okorwo niwe,
yaani kama ni wewe Bwana,
nipe tu neema,
nipatie hiyo uzima ya kwamba
niweze kushuka kwa merikebu na mimi nitembee kama wewe. Yesu alimwezesha ama hakumwezesha? Alimwezesha akatembea. Huyo ndugu Petro
alitembea, alitoka akakanyaga hiyo barabara, anakanyaga kwa uwezo wa Bwana, anaona kwa nguvu za Mungu, akatembea hata
akiwa njiani ndio alikumbuka, Mathayo ni maono. Yaani
alipokuwa anatembea na Yesu ndiye amemsaidia, moyo wake sasa umeamuka, umeanza kuingia katika ile utukufu wa milele. Unajua umilele ule tutatembea katika uweza wa Roho, uweza wa Roho Mtakatifu. Hatutaweza, hakuna jambo litatushinda kwa sababu
hatutakuwa na huu mwili wa kushindwa. Hatutakuwa na huu mwili, na hii kitu ndio itatolewa, sisi tuwekwe ile mwili nyingine, ile rahisi. Hii ni mzito. Ingine hata ndio inashinda kurukia Yesu. Ni mzito hii.
Lakini ikiwa Roho Mtakatifu akiingia ndani, unasikia kuna uwezo mwingine unakuja. Unakuwa mwepesi kufanya kazi ya Mungu, kufanya mapenzi ya Bwana. Kwa hiyo alipomwambia kuja,
kwa neno lake alishuka akatembea juu ya maji. Kwambia ni kwa uwezo wa neno la Mungu ambalo linatupea uwezo na mamlaka
katika hali ya kukesha tunaweza kushinda vita vyetu katika
na kuomba, ulimwengu huu, katika jina la Yesu.
Neno limesema wapendwa wengine kote katika ulimwengu mzima wanapitia shida, wanapitia changamoto
kama tunazopitia hapa Kisii, lakini Mungu wa neema yote, mkisha tuteswa kidogo sijui umeteswa mpaka wapi, lakini Bwana anasema
utathibitishwa, na baada ya kuthibitishwa utapewa nguvu katika njia ambayo ni ya kumpendeza Mungu. Unapopata kuhani ambaye ni Yesu, anatakasa maisha yako, anasafisha maisha yako. Kuna kitu ambacho kinakaa ndani baada ya kutakaswa, baada ya kuoshwa, kuna kitu kinakaa ndani ya mtu
ambayo kinaitwa dhamira, conscience,
ambayo inakuambia hapa sifanyi vizuri, hapa siendi sawa sawa, hapa inataka nirekebishe. Hiyo dhamira ikiwa ndani ya mtu wa Mungu inamuonyesha kuacha mabaya na kufanya yaliyo ya haki na kutembea katika njia za Bwana, akitarajia ya kwamba Mungu atampatia nguvu na uwezo,
kwa sababu yeye ndiye kuhani mkuu. Kristo Yesu amekalia katika mahali ambapo hakuna kuhani mwingine ambaye ingia mahali hapo. Yeye aliingia kwa damu yake mwenyewe na akajinunulia watu ambao ni mimi na wewe, kanisa. Na sasa Biblia inasema tumenyunyuziwa maji.
Maji haya ni neno la Mungu ambayo imetuweka na uhai huo ambao unaingia ndani yako, ni hiyo dhamira yako iwe hai, ya kwamba unaweza kusense
mahali kuna danger. Shetani wakati anapanga mambo, ile kitu inakuambia ni dhamira, na ile kitu unajua Roho Mtakatifu anaposhuka anakuja kuweka digrii ya dhamira yako iwe juu sana,
ya kwamba unaweza kusense vitu hata wakati unapita hivi katika mji, ukisikia nguvu za shetani,
ukisikia mahali ingine unasikia ai, siko salama saa hii, nimeingia maeneo gani?
Kwa sababu nini? Kwa sababu dhamira yako ina sense na iko hai, ina sense ubaya. Sasa umeachana na ubaya, Mungu, unataka kumkemea shetani na ubaya wake na shida zake,
unapelekwa kutoka kiwango kimoja ukienda kiwango kingine katika jina la Yesu.
Bwana, imani ya kwamba imani yetu inaweza kufanya kazi.
Ukimwamini Mungu mpendwa, imani inafanya kazi. Waliokesha wanapokemea shetani, imani hii inawasaidia wakaweza kukimbia na mbio zao, wanaweza kumwona Mungu katika utukufu wa jina lake. Wagalatia 5 mstari wa 6 na wa 7. Wagalatia 5 mstari wa 6 na wa 7 inasema,
maana katika Kristo Yesu kutahiriwa hakufai neno, wala kutotahiriwa, bali imani itendayo kazi kwa upendo. Mlikuwa mkipiga mbio vizuri, ni nani aliyewazuia msiitii kweli?
Hiyo inatosha.
Ya kwamba maandiko inasema hapa, Paulo aliongelea Wagalatia na anawaambia habari ya ulimwengu huu, ya kwamba mtu aliyo hai alitaka waelewe ya kwamba yale matendo ya kiroho ambayo wamekuwa wakitembea nayo katika dhamira zao zikiwa hai, waelewe hayahusu habari ya ulimwengu. Kwa hivyo pale walikuwa wanadhamiri sana mambo ya tohara, na sasa huyu amekuja alipowahubiria Injili, waliokoka wakafurahia Injili, wakaamini kupenda Yesu, wakamfuata Yesu, wakajitoa kwake, wakatumika mbele zake, wakamuomba kila wakati, wakatafuta. Na ndio maana unakuta waraka wa Wagalatia 3 anasema,
nani aliwaroga? Mlianza na roho, sasa mnataka kumaliza na mwili.
Ya kwamba katika consciences zao walikuwa wameacha njia ya kweli ambayo inasimama katika neno lake Bwana, wakaanza kutembea wao wenyewe na jinsi ya mazoea, lakini wangetakiwa na Mungu wasimame katika kweli.
Hapa Paulo anawaambia kwamba mlikuwa mmeanza vizuri, mlikuwa katika njia ya kweli.
Ni nani aliyewabadilisha? Ni nani aliyewatoa katika hiyo kweli? Kweli gani? Kweli ya kumtumikia Bwana, kweli ya kumjua Yesu, kweli ya kumuomba na kumtafuta, kweli ya kusimama na neno lake, kweli ya kutafuta uso wake, kweli ambayo ni ya milele yote. Bwana asifiwe sana. Jambo la kweli limeandikwa katika neno la Mungu ya kwamba kuja kwake Yesu Kristo hakuna ajuae, hata malaika walio mbinguni hawajui siku ya kuja kwake. Siku yake inajulikana na Baba wetu peke yake. Na ukishajua hivyo, shida zingine zinaenda kando. Ukisikia sauti zingine unasema shetani kaa kando, mimi niko na Yesu na ninajua Baba wakati atamtuma
atanikuta nimekesha.
Atakuta nimeachana na mambo. Na ndio unakuta lazima wapendwa tukeshe katika Mungu, kwa sababu hatujui saa wala wakati. Biblia inasema atakuja kama mwizi. Yeye sio mwizi, lakini atakuja kama mwizi. Atakuja kama mwizi kwa sababu gani? Kwa sababu wakati watu wajui, ataingia na kanisa litanyakuliwa.
Sasa watu watasukia tu, sioni ndugu fulani, sioni unajaribu simu haingii. Ukienda mahali unakuta manguo peke yake, yeye alienda. Kwa sababu hii manguo hatuendi nayo mbinguni.
Tutapewa mavazi ya kiroho. Bwana asifiwe sana. Tutakuwa na ile kanzu za mbinguni
nyeupe sana, zinameremeta namna hii katika jina la Yesu. Mpendwa, tuombe na tukeshe katika Bwana,
kwa sababu changamoto zile tunapitia hazitazuia Mungu kututembelea. Ile kitu kinatakikana ni ukeshe na uombe, ili upate na uwezo wa kupinga hali zote, hila zote
za ule mwovu Ibilisi. Ukiwa na neno la Mungu,
ukiwa na msaada wa mbinguni, ukiwa umepitia hiyo njia iliyo hai,
utaweza kujua wewe ni nani katika ulimwengu wa roho.
Utaelewa wewe ni nani
katika ulimwengu wa kanisa. Hautakoja mpaka tukupembeleze,
Kuja muimbe kwa sababu ukitira kanitha ibada ni ithukaga. Yaani hautapembelezwa, lakini utajitoa kwa sababu umepitia hiyo njia ya uhai. Unajua wewe ndio unang'ang'ania taji ya uzima. Wewe ndiye umeitwa katika ufalme. Wewe ndiye unajua ya kwamba ukifanya hii haipotei, unaikuta huko mbinguni. Tunaing'arisha. Bwana asifiwe sana. Na hiyo mtu tutaikuta siku moja huko. Haleluya. Sasa tukiwa tumekesha ndani ya Bwana, atatupatia furaha hata ya kufanya kazi yake. Hatutasikia ni mzigo, hatutasikia ni kuumizwa, tutasikia ni nafasi yetu, kwa sababu tunataka tukikesha atupatie uwezo wa kukatana na hila na ujanja wote wa shetani katika jina la Yesu. Mimi sipendi vile watu wanakufa Kenya hii barabarani, na nimeona hiyo ni shetani, hiyo ni pepo. Kwa hiyo ninakutuma tuombe tukiwa wengi, tukatae hila za shetani. Haiwezekani ati kila news tukifungua gari ilianguka, gari hiyo ni shetani na hiyo ni pepo mbaya. Na kuanzia sasa tunaipiga kwa sababu shetani unajua akijulikana anakimbia. Tunakataa hiyo katika jina la Yesu. Maovu yote si ya Bwana. Bwana wetu anapanga mambo mazuri. Hata mahali umeenda katika mahali pameogoma, unajikuta katika shida, unajikuta katika yani Kikuyu inasema hateka ile. Ujue sio Mungu ameleta hiyo hateka. Lakini Biblia inasema ukishateswa kidogo, kwa hivyo kama utajikuta kwa hateka hiyo, Bwana atakuja kufanya nini? Kuthibitisha imani yako na kukutia uwezo ili uweze kusema ni katika jina la Yesu, mimi si wa hateka, mimi niwe. Yaani unakuta nimeharibu Kiswahili. Yaani mimi si wa sehemu hii, mimi ni mtoto wa Bwana. Mimi nimeokolewa, mimi nimekumbukwa na Yesu, maisha yangu yamebarikiwa. Unaanza kutangaza. Huyo mtu aliyekesha atajua sehemu zake, atajua nafasi zake, atakataa kudhulumiwa kwa sababu anajua haki za kifalme katika jina la Yesu. Tusikubali kufinyiliwa na shetani, tusikubali kukaa na kutosheleka, lakini tukeshe, tuombe katika jina la Yesu, na sisi tutamuona Mungu wetu akitenda mema. Tusome neno la mwisho katika kitabu cha Wakorintho wa pili mlango wa 4 na mstari wa 8, kwa sababu Mungu wetu yuko hai na anataka kupelekana na sisi, anataka kutusaidia. Wakorintho wa pili 4 mstari wake wa 30, si wa 30, wa 8 na wa 10. Biblia inasema pande zote twadhikika, bali hatusongwi; twaona shaka, bali hatukati tamaa; twaudhiwa, bali hatuachwi; twatupwa chini, bali hatuangamizwi. Siku zote twachukua katika mwili kuuawa kwake Yesu, ili uzima wa Yesu nao udhihirishwe katika miili yetu. Bwana asifiwe sana. Neno la Bwana linasema ya kwamba katika matatizo ambayo tunayapitia, ya kwamba Mungu ataleta suluhu, kwa sababu Biblia inasema hata kama pande zote tunadhikika, hatusongwi. Yaani hauwezi kumalizwa na hiyo shida. Wewe kama ni mtu wa Mungu, haiwezi kukumaliza. Kama inakusonga, elewa kwamba ni nafasi yako ukeshe na uambie hiyo shida itoke, kwa sababu Biblia inasema hata kama tunafinyiliwa hatusongwi, yani tumalizwi. Hiyo ni kama kusema hatumalizwi. Biblia inasema twadhikika bali hatusongwi, twaona shaka bali hatukati tamaa. Najua kwamba shaka ndio mingi. Tunaona shaka. Wewe mpendwa unaona shaka. Ukiombea kitu unaona shaka. Na hii kitu ninaombea hii itafanyika. Yaani unaona shaka, lakini Biblia inasema usimalizwe na hiyo shaka. Usiishie hapo, Kuna jambo lingine, kesha uambie sasa ninaenda kupokea katika jina la Yesu. Yale mambo ambayo nimekuwa nikiombea ninaenda kupokea katika jina la Yesu.
Yaani unapinga hila za shetani. Maana shetani angetaka tukae na shaka.
Angetaka kutumalizia hiyo eneo, lakini Biblia inasema hata wakati mwingine
tunaona shaka, lakini tufanye nini? Hatuishi. Hatukati tamaa. Usikate tamaa.
Kama kuna jambo umeliombea usikate tamaa.
Hivyo ndivyo Biblia inasema.
Hata kama saa hii hauamini
mahubiri, saa hii unasema na hii mahubiri.
Usikate tamaa. Bwana asifiwe sana. Unajua kuna wakati hata mtu anakuja hapa
anatoa neno mzuri, unasema lakini amehubiri vizuri, lakini unashaka.
Unashaka, unasema ile mambo yote
nimeombea ile, kwa nini haijatimia? Biblia inasema tusimaliziwe hapo. Bwana asifiwe sana.
Tusikate tamaa. Kuna nafasi nyingine ya kumwambia Bwana, kama umeona umeomba kitu na haki imechelewa kufika, inuka tena, kesha na uombe. Kama ulikuwa unaomba maombi kidogo kidogo,
ongeza katika jina la Yesu. Kama hata uko umefunga, funga sasa. Kama hii kisirani lazima iende katika jina la Yesu. Nimeanza kuamka usiku sasa. Kama huko unaamuka unasema nitaanza kuamka, shaka sasa lazima itajipanga iende yenyewe katika jina la Yesu. Maana Biblia inasema usikate tamaa. Mashaka ni mbaya, yanaumiza. Na unajua hii mashaka inatembelea kila mtu. Haina hata wewe digrii ya kuamini. Wakati mwingine unajikuta uko na shaka, na ndio unakuta ndio ilivamia ndugu yetu Petro wakati alitembea juu ya maji. Akasema hai, why not? Yaani ni mimi. Mashaka ikamuingia. Akaanza kuzama, ndio akasema, "Woi, Jehova, tuma ile nguvu ulituma siku ile." Bwana akamsaidia tena. Bwana asifiwe sana. Mashaka inavamia watu. Mhubiri mmoja alihubiri, aliambia watu leo tunaenda kuona nguvu za Bwana. Na je, utofauti sana hapa, Jehova anaenda kutembea,
anaenda kuponya watu, watu wanaenda kutembelewa na nguvu za Bwana. Na hata hapa Mungu anaenda kufanya mambo makubwa kama aliyofanya. Hata siku ile alifufua Lazaro, hata leo ninamwamini anaweza kufufua mtu mahali hapa.
Haleluya. Watu wakasema ndio. Amen. Walipoitwa wa mahitaji wakatokea. Watu wakaombewa, waliokuwa na imani wakapona. Hakukuwa mtu alikuwa amekufa.
Lakini kumbe upande hii mwingine kwa ground
kuna mama mtoto amekufa.
Na amesikia mhubiri crusade amesema hata ile Jehova linahubiri anafufua
hata maiti. Mama akasema sasa tunapaa kupeleka mtoto hospitali, yani mochari. Na hapa neno linasema Mungu anafufua. Akasema sipeleki wangu, acha nipeleke crusade. Sasa akakimbia crusade. Kufika crusade, crusade imeisha. Akasema akaambiwa, aliuliza, na sasa hii mkutano mhubiri ameenda Sasa namna gani? Kesho iko mama. Sasa wale wapendwa waliwakuta wakamwambia kesho iko. Crusade nyingine iko kesho.
Mama hakukata tamaa. Akasema muujiza wake bado ataupata kesho. Kwa hiyo akachukua katoto, akaenda nako vizuri,
hakuambia mtu shida yake, akarudi nyumbani. Akakaweka kwa kitanda, akangoja siku ya pili. Siku ya pili crusade ilipoanza, alikuja mapema. Akakaa pale. Anasikia ako na hamu ya kuona muujiza wake.
Na sasa mhubiri akahubiri. Alipohubiri akamaliza, anapoitana
haja, mama alikimbia, alikuwa wa kwanza. Katoto kake. Akafika, akaulizwa, mama, shida yako? Akasema mimi vile ulihubiri jana
ukasema ya kwamba Yesu anafufua
mpaka wafu. Mimi mtoto wangu alikuwa amefariki dakika chache zilizopita.
Na sasa nimekuja na huyu mtoto.
Mhubiri umfufue. Bwana asifiwe.
Mama alikuwa na imani na hakukata tamaa.
Pastor hakuwa amefufua mtu siku nyingine.
Mashaka ikamuingia.
Akasema sasa huku yaani itakuwa namna gani leo?
Sasa ile neno nilihubiria watu, kumbe walisikia. Kumbe walitii. Na sasa nikasema Yesu unafufua. Sasa mtoto ameletwa hapa,
nitafanya namna gani? Akaambia mama, kaa kando kwanza. Kaa hapo, tutakuombea wa mwisho.
Akaombea wengine, akawaombea, akawaombea.
Sasa akaona nikiomba hapa mtoto akatae kuamka, nitaaibika sana.
Roho ingine inatoka
huko msituni ya shetani
inakuja kuharibu imani zetu. Inakuja kutupiga. Tulikuwa tumeamini, lakini unasikia kila roho ingine inakuja inakuambia haiwezekani.
Inataka kukufanyia mzaha na inataka kuleta mashaka. Sasa akapanga plani. Kama mwanadamu, unajua ni mwanadamu. Akasema sasa huyu mtoto
awekelewe pale kwa madhabahu. Madhabahu ya Mungu ina moto. Na ninajua tutakapomwombea huyu mtoto, Mungu atashuka na mtoto atafufuka. Akaambia watu, mnaamini ya kwamba Yesu anaweza kufufua?
Watu wakasema ndio.
Lakini roho ya mashaka ilikuwa imemvamia.
Sasa nashindwa, sasa watu wameamini.
Akapanga, akaambia fungeni macho na kuomba, na nitasema kutoka 1 mpaka 7, na nikisema 7 mpige shangwe na vigelegele
na mtoto ataamka. Na kumbe saa hii roho imemvamia mchungaji, anatafuta nafasi ya toroka.
Sasa anaomba, sema katika jina la Yesu, Baba fufua mtoto. Mara ya kwanza
watu wanasema amina, yeye ni kwenda anaenda.
Mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne
alikuwa anaenda.
Lakini akiwa hajatoka katika uwanja, akasema mara ya 7, akasikia watu wanasema Yesu anaweza.
akijaribu tena, Akashindwa, Yesu anaweza namna gani?
Kujipindua kuangalia nyuma, akakuta mtoto amesimama kwa madhabahu. Akarudi mbio, akakuja akawaambia, wapendwa, si nilimwambia Yesu ni wa kweli, si nilimwambia Yesu anaweza, si nilimwambia Yesu ni mwaminifu. Kuna nguvu ambazo zinatutia mashaka, lakini lazima tukeshe na tuombe ili Bwana akatengeneza imani zetu, akatusaidie kusimama wakati wowote na kumpinga huyo shetani, nayo mapenzi ya Mungu yakatendeke ndani ya maisha yetu, kwa sababu ingawaje tunaona mashaka, Biblia inasema tusikate tamaa. Kama kuna kitu unaombea usikate tamaa, endelea kumngoja Bwana, endelea kusukuma maombi, endelea kufanya kile kinakupasa ufanye, kwa sababu kwa wakati wa Mungu
muujiza utaupata.
Kwa wakati wa Mungu
nguvu zitashuka na zitakutembelea.
Neema ya Bwana ingalipo, usife moyo, usife moyo, usikate tamaa. Endelea kumwamini Bwana, endelea kumpa nafasi.
Usiseme nimeomba mpaka nimeenda sijui kwa nani. Crusade Sunday nisikia mama anasema
haikuwezekana, lakini sasa nimemwona Bwana,
kwa sababu si Ezekiel,
ni Bwana atakaposhuka. Haleluya! Hey, watu wakikesha waombe,
watamuona tu wakiwa hapa Kisii.
Bwana utamuona tu ukiwa katika shughuli zako, kwa sababu ukikesha uombe,
ukiunganisha sasa na utumishi, kama ni kitu ya kuombewa na utumishi, hiyo kitu inakuja katika jina la Yesu.
anaponena Lakini kama sasa umekata tamaa na unataka muujiza,
utaenda utakuta milango imefungika. Unasikia kuna mtu ana nguvu sana, anatoka Nigeria, akikunenea tu huyo. Kama umekata tamaa, utafika hapo ukute ni mtu ya Nigeria, umupimanishe, umwangalie. Na sio huyo mtu wa Nigeria mbaya.
Mtu aliyekata tamaa hawezi pokea kitu chochote, lakini aliye na matumaini, aliye na imani, ambaye ananena positive things, ambaye anasema ya kwamba inawezekana, kwa Bwana inawezekana. Kesho yangu si kama leo. Tangaza katika jina la Yesu. Tunaposimama na miguu yetu kwa sababu ya wakati.